Kuyafungua tarehe 29 mwezi wa 10 mpaka tarehe 4 mwezi wa 11. Kwa hiyo ni washukuru sana Kisarawe. Kisarawe kama nilivyosema, Kisarawe Cement Company ni kiwanda pekee cha simenti katika mkoa wetu wa Pwani. Lakini mtashangaa kwa nini baadhi ya bidhaa zao haziko nyingi sana katika mkoa wetu na hatutumii sana. Ziko sababu nyingi ambazo amenieleza ambazo nafikiri baadaye sisi kama mkoa lazima pia tuzishughulikie. Moja ambayo pia inapandisha sana bei ya simenti ya Kisarawe. Wakitaka kuleta simenti katika eneo letu la maili moja au hata kwenda maeneo ya Chalinze, ni mpaka watoke pale Kisarawe waende Pugu, waende Tazara, wazunguke Ubungo, waje Kimara, ndio waje maili moja. Maana yake ni kwamba gharama ya usafiri definitely itapanda. Lakini leo kuna barabara unaweza ukatoka pale Kisarawe mpaka hapa Kiluvya. Wenzetu wa TANROADS bado wanasema barabara ile isitumike zaidi ya tani ngapi? Zaidi ya tani 10. Maana yake ni kwamba sasa hata kama mtu anataka sasa aende akachukue mzigo mkubwa wa simenti pale Kisarawe ili aje auzie watu wa maili moja, maana yake ni kwamba lazima apite Ubungo, Pugu. Maana yake ni kwamba gharama ile itakwenda kwa mlaji. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo wenzetu wa Kisarawe ni kwamba barabara ya Kisarawe mpaka Kiluvya bado hairuhusu magari makubwa. Na mpaka hata hii leo walikuwa tayari kutuletea mifuko 660, ni semi trailer moja. Lakini wakasema mkuu, haturuhusiwi kupita barabara yako, lazima tuje na magari mawili madogo madogo. Kwa hiyo umekosa simenti mifuko 660 kwa sababu barabara yako hii hairuhusiwi magari makubwa kupita. Kwa hiyo ni changamoto moja ambayo mimi kama mwenyekiti wa bodi ya barabara ni lazima tuiaddress vizuri. Kama tunataka viwanda vyetu vizalishe kwa bei ambayo ni ya chini, lazima baadhi ya sheria tuziangalie vizuri. Lakini sio hilo tu, anasema kiwanda chake kinahitaji mali ghafi kutoka Singida, kutoka Dodoma, maeneo mbalimbali ya nchi. Sasa mali ghafi zile ili zifike kwenye kiwanda kile ni lazima zipite hapa, zipite Dar es Salaam, Ubungo, Tazara, Pugu, ndio waende Kisarawe. Mwisho wa siku ina maana mali ghafi ile mlaji wa mwisho atakuwa ni mwananchi, lazima bei ya simenti ya Kisarawe itapanda. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba katika changamoto hii, katika mikakati yetu hii ya kuhamasisha viwanda katika mkoa wetu, swala hili kwa kweli tumelichukua. Ni lazima tuone namna ambavyo sasa tunaweza tukaziangalia hizi sheria ili mwisho wa siku basi mwenye kiwanda aweze kufaidika, lakini pia mlaji wa mwisho naye pia bei iwe ni nzuri, na kwa maana hiyo basi wafanye biashara, lakini pia na sisi wanapwani na Watanzania kwa ujumla tuweze kupata bidhaa ile. Kwa hiyo Kisarawe tumeona changamoto yenu, kwanza tunawapongeza yenu, lakini changamoto hii ni baadhi ya mambo ambayo sisi kama serikali ya mkoa tutawasiliana na mamlaka ambazo zinazohusika kuona hasa namna ambavyo tunaweza tukatatua changamoto hii ambayo ni ya muda mrefu. Kwa kweli amesema miaka 4 iliyopita wanahangaikia namna sasa ya kuona barabara hii ambayo ni kiungo kikubwa sana kwa mali ghafi zao, lakini pia na kusafirisha products za kiwanda chao kwenda kwa mlaji, bado ni changamoto ambayo inawapunguza sana kasi ya kuweza kufanya kazi vizuri sana katika hii sera ya viwanda. Kwa hiyo nifikishieni salamu hizo kama mkuu wa mkoa, na mimi na wenzangu tumeliona hilo. Sasa kupitia vikao halali vya serikali ya mkoa tutaliaddress hili swala ili kuona kwamba tunakupunguzieni nyinyi mzigo huu, lakini mwisho wa siku kwa kweli tunampunguzia mlaji tunampunguzia mlaji ili aweze kununua simenti. Na anasema mfuko mmoja wa simenti ni shilingi 11,300 ambao ni wa grade 32.5 na ile wa 42.5 ni 11,800. Kwa hiyo bado simenti yao inaweza ikiwa ni competitive katika soko la ndani. Kwa hiyo tena kwa mara nyingine tena tunawashukuruni sana. Tunapokea hizo simenti ziendelee kwenda kufanya ukarabati wa kiwanja chetu. Na baada ya kuwa tumeshakamilisha basi tutawaambieni kama kiwanja kitakuwa tayari, basi na nyinyi mje mshiriki kwenye maonyesho hayo. Na nyinyi kwa sababu mmetupatia huu msaada, basi mtashiriki kwenye maonyesho yale mkiwa ni wenye viwanda katika mkoa wetu wa Pwani.
Kwa hiyo mtaonyesha na products zenu na wananchi wataona simenti ile inazalishwa katika mkoa wetu wa Pwani ili waweze sasa kuweza kuinunua kwa wingi zaidi inawasaidia